Wa inda ahli alhaqi, lazima vizuri hapa tumkute Imamu Sijzi naye asemaje? Kaitaja zake, lakini sasa asemaje? Hapo ndipo tutakapoelewa kuna hii fauqia, kuna fauqiyatul makanati warutba na kuna fauqiyatul makani. Sio kujiendeendea bwana jamani, kaa chini bwana, tulia. Hapo utajigonga kila idara, kila idara utajigonga bwana jamani. Haya, asema wa inda ahli alhaqi anna Allah subhanahu mubayinun li khalqihi li dhatihi, na mbele za watu wa haki, yani mbele za Waislamu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kutengana, ni mwenye kuepukana na viumbe vyake kwa dhati yake. Yani ni mwenye kuepukana na viumbe vyake kwa dhati yake. Ukisema Mwenyezi Mungu yuko juu, juu sehemu ni kiumbe, sawa? Juu ni sehemu na ni kiumbe. Sasa kwa kuwa ni kiumbe, Mwenyezi Mungu ni mubayinun li khalqihi, ni mwenye kuepukana na viumbe vyake bidhati, kwa dhati yake. Maana dhati yake haipo pamoja na nani? Na viumbe. Dhati ya Mungu imeepukana kwa viumbe vyake. Tuko pamoja? Ile naomba lielewe bwana Jamada. Na mtafuna na wewe Imamu Sijzi. Tuendelee mbele. Wa anna al-amkinata ghairu khaliyatin min ilmihi, na kwamba mwahali si kwenye kuepukana na viumbe vyake na ujuzi wake. Wa anna al-amkinata ghairu khaliyatin min ilmihi, na kwamba mwahala si kwenye kuepukana na ujuzi wake. Ndio ile tunasema alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Tu pamoja hapo eh? Ndio maana hapa sema wa anna al-amkinata ghairu khaliyatin min ilmihi wa huwa bidhatihi ta'ala fawqa al-arsh bila kaifin, na yeye Mwenyezi Mungu kwa dhati yake hali ya kuwa ametukuka yuko juu ya arshi, sawa. Lakini mimi namwambia hii ni fauqiyatil makanati warutba, sio fauqiyatul makan. Mimi namwambia hivyo jamani. Kwa nini? Ninacho kizuizi changu hapo mbele. Kwa nini asemaje? Asema bila kaifu, pasi na kaifu. Hii kaifu tu tayari yamfanya Mwenyezi Mungu awe yupo bila sehemu. Tukisema kaifu, bila kaifu, maana yake Mwenyezi Mungu yupo bila sehemu. Wewe ukasema Mwenyezi Mungu yuko juu alafu ukawa ndio umeiepusha na kaifu. Ukisema Mwenyezi Mungu yuko juu, tayari Mwenyezi Mungu hii kaifu imeshaifanyia kazi hiyo. Hii kaifu. Sasa sisi tunataka iwe kama Mwenyezi Mungu yuko juu bila kaifu. Ukisema bila kaifu, maana utakuwa Mwenyezi Mungu yuko bila mahala. Hapo unapomkariri wewe Mwenyezi Mungu yupo kwa dhati yake, itakuwa hayupo hivyo. Ndio maana yake. Lakini ukisema kwa Mwenyezi Mungu yupo juu kwa dhati yake, alafu uje tukaririe tuna neno kwamba eti Mwenyezi Mungu yupo lakini bila kaifu, wasualu anhu bila, hakuna maneno hayo bwana jamani. Hakuna hata kidogo maneno. Ukisema bila kaifu, bwana Mwenyezi Mungu yupo lakini bila sehemu. Maana yake sasa ile kaifu usimkariri kwamba ni dhati yake sasa ndio iko juu, ama sio nini iko hapa, sio nini iko hapa, watakiwa uondoe hayo. Bihaithu la makan, kwa sifa hana sehemu. Ndio maana nasema bihaithu la makan, kwa sifa la makan, hakuna sehemu. Maneno ya nani? Ya Imamu Sijzi. Bihaithu, kwa sifa, manake akuwekea wewe wazi, la makan, hana sehemu, manake hakuna mahala ambapo Mwenyezi Mungu yupo kidhati yake.
Hapana sehemu Mwenyezi Mungu ambayo yupo kidhati yake. Na ndio maana akasema wa huwa bidhatihi ta'ala fawqa al-arshi bila kaifin bihaithu la makan. Bimaana hapo hapo waipate hii fauqa, hii ni fawqiyatul makanati warutba, walaysa fawqiyatul makan, walaysa fawqiyatul makan. Hii haikuwa ni fawqiyatu ya kimahala, ni fawqiya ya kidaraja, ya kicheo. Na ndio maana hapa asema bila kaifu, pasi na kaifu. Alafu kadhalika bihaithu la makan, kwa sifa Mwenyezi Mungu hana mahala, yani maki hakuna sehemu ambayo Mwenyezi Mungu yupo. Haya maneno ya Imamu nani? Ya Imamu Sijzi. Tuendelee mbele kwenye maneno yake. Waqala aidha, na amesema vile vile, ai as-Sijzi, Imamu as-Sijzi, fa'tiqadu ahli al-haqqi anna Allah ta'ala, itikadi ya Waislamu ya watu wa haki ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fawqa al-arshi bidhatihi min ghairi mumasa, yuko juu ya arshi pasi na kugusana na arshi, pasi na kuambatana, pasi na kuambatana na ile arshi. Hapa hapa tayari ya mgonga yule, ya mgonga huu nani, huyu jamani, hii ya mgonga yule jamani. Maana utatafuta kwamba ufaukia hiyo ni ufaukia gani? Ule ufaukia usiokuwa wenye kuambatana na hiyo arshi, hani faukia gani sasa? Maana utaambiwa yuko juu lakini hajaambatana na arshi. Sasa hiyo ni faukia gani? Fauqiyatul makanati warutba, walaysa fauqiyatal makani kama yazamu kijana wa salafi wa hovyo hovyo, Jamada. Hii ni fauqiyatul makana. Asema wa anna al-karramiyya wa man taba'ahum ala alqawli bilmumasa, na ama wale karamia na wenye kuwafuata wao kama hawakina Jamada. Sasa kama hawakina kina Jamada, wao wameenda wapo juu ya kauli ya kule kuambatana. Dhulalun, huo ni upotevu bwana. Dhulalun, hao bwana wapo kwenye nini? Upotevu. Kwa Mwenyezi Mungu bwana, hapana. Mwenyezi Mungu yuko juu tu pale ya arshi. Ah, shekhe, inakuwa sivyo. Tuendelee mbele. Imam Sijzi atuambiaje? Atuambia waqala, na amesema Imam Sijzi, lakini ala kulli hali hii ni min kaisihi, ni katika ziada zake tu mwenye kazidisha yeye mwenyewe tu Imam Sijzi, lakini hakuna dalili iliyokuwa iko hivyo. Lakini mwenyewe hapo hapo kwa maelezo yake ya mbele yanapinga kwamba udhati huo hatujakusudia hivyo kama anavyokusudia bwana Jamada, haipo kwa namna hiyo. Tuendelee mbele hapa, angalia anavyosema Imam Sijzi, asema hivi: walaysa min qawlina anna Allaha fawqa al-arsh tahdidu lahu, na halikuwa ni katika neno letu kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi kwa kumwekea nini mpaka. Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi kwa kumwekea nini ule mpaka. Sasa kusema Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi alafu chini yake pana arshi, tayari ili ufike kwenye arshi lazima Mwenyezi Mungu awe na nini? Na mpaka. Mpaka hapa chini lazima Mwenyezi Mungu awe na mpaka. Sasa huyu Imamu Sijzi akataa, twende huko mbele atakuwekea wazi zaidi. Huyu akataa, Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Sasa wewe Jamada ukizungumza Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, tayari wamjalia Mwenyezi Mungu hapa chini ana mpaka. Manake itakuwa kama itakuwa hana mpaka, ataifikiaje arshi? Ile arshi wewe utaipataje? Manake ili ufike kwenye arshi lazima Mwenyezi Mungu awe na mpaka. Sasa Mwenyezi Mungu yuko juu, chini yake pana nini? Pana arshi. Ikiwa chini ya Mwenyezi Mungu pana arshi, ina maana yule Mwenyezi Mungu ana mpaka, yani ana kikomo, ambapo kuna sehemu kaishia, hapo alipoishia ndo chini yake ije arshi, alafu zije mbingu saba, ikitoka mbingu saba ija dunia. Pamoja hapo eh? Na mwenye itikadi hiyo huyo kafiri. Wataka ni kafiri, hutaki wewe unakuwa kafiri. Yaani mpaka muondoke katika itikadi hiyo mbovu mliokuwa nayo. Asema wa innama tahdidu yaqa'u lilmuhdathati, na hakika hapana wengine kule kuwekewa mpaka Kunatuka kwa wenye kuzushwa, yani kwa viumbe. Kuwekewa mpaka ni sehemu ya viumbe, lakini si Allah subhanahu wa ta'ala. Famin al-arshi ila ma tahta thara mahadudun, basi kutoka arshi mpaka sehemu iliyokuwa chini ya tahta thara ni yenye kuwekewa mpaka. Wallahu subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fauqa dhalika, yuko juu ya hivyo, bihaithu, kwa sifa, la makana wala hadda, hana sehemu wala hana mpaka. Huyu ni nani? Ni Imam Sijzi. Nenda katika Risala tu Sijzi ukurasa wa 52, kitabu chake yeye mwenyewe, ambacho kitabu hichi yeye anafanya radi ala man ankara alharfa wasauta mwenyewe. Ukurasa wa 52 Imam Sijzi atuthibitishia maneno hayo, asema bihaithu la makana wala hadda, kwa sifa huyo Mwenyezi Mungu, yani yupo ambako hakuna sehemu, yani yuko ambako hakuna sehemu, alafu wala hana mpaka, yani hakuna sehemu kwa Mwenyezi Mungu wala hadda, na wala Mwenyezi Mungu hana mpaka. Yaani kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, umemjalia Mwenyezi Mungu, umempa mahala. Ukimpa mahala Mwenyezi Mungu hana sehemu, yani hana mahala. Alafu wala hadda, Mwenyezi Mungu pia hana mpaka. Ukisema Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, maana yake ikitoka arshi ndio afuata nani? Afuata Mwenyezi Mungu. Tayari umempa Mwenyezi Mungu mpaka. Maana yake bila ya arshi Mwenyezi Mungu hayuko. Yaani hapa chini ya arshi Mwenyezi Mungu hayuko. Tayari umemjalia Mwenyezi Mungu kuna mahala yupo. Na mahala gani hapo? Ni juu ya arshi. Tayari ina maana Mwenyezi Mungu aanzia pale juu ya arshi kwenda huko juu. Tayari umemjalia Mwenyezi Mungu mpaka. Maana yake ni mpaka ambao utakuwa unapakana yeye Mwenyezi Mungu na arshi. Tuko pamoja hapo eh? Maana yake ujamada akamjalia Mwenyezi Mungu mpaka unopa Mwenyezi Mungu kwamba eti apakana na arshi. Ndio maana yake kwa namna hiyo. Sasa lakini huyo huyo Imamu wa Sijzi akwambia la hadda wala makan, Mwenyezi Mungu hana sehemu wala hana nini? Hana mpaka. Huyu ni Imamu Sijzi. Kwa nini? Litifaqina anna Allah ta'ala, kwa sababu ya kule kuwafikiana kwetu kwamba Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, kana alikuwapo, wala makana, na hali ya kuwa hakuna sehemu. Kwa pamoja hapo. Asema hivi litifaqina, kwa sababu ya kuwafikiana kwetu sisi Waislamu, anna Allah ta'ala kana, kwamba Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka alikuwako, wala makan, na hali ya kuwa hakuna sehemu. Yani kana Allahu wala makan, alikuwapo Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa hakuna nini? Hakuna sehemu. Alafu asema thumma khalaqa al-makan, kisha Mwenyezi Mungu akaumba viumbe. Thumma khalaqa al-makan, kisha Mwenyezi Mungu akaumba viumbe. Wa huwa kama kana qabla khalqi al-makan, na yeye Mwenyezi Mungu mpaka hivi sasa yuko kama alivyokuwa kabla ya kuumba sehemu. Huu ni Imamu Sijzi, nenda katika risala yake, sio kwamba najisemea semea. Haya ni maneno ya Imamu Sijzi ukurasa wa 52 katika risala yake. Asema litifaqina, kwa sababu ya kule kuwafikiana kwetu, anna Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutakata na mawi ni kwake, na hali ya kuwa ametukuka. Kana alikuwapo, wala makan, na hali ya kuwa hapana sehemu ya aina yote, lakini Mwenyezi Mungu alifanyaje? Thumma khalaqa al-makan, kisha Mwenyezi Mungu akaumba nini? Akaumba sehemu. Ukisema juu ya arshi, ile sehemu Mwenyezi Mungu kaiumba ile, lakini Mwenyezi Mungu alikuwapo kabla ile sehemu. Tuko pamoja? Soma maneno yangu, ni Imamu ya Abu Nasr As-Sijzi asema Mwenyezi Mungu alikuwapo kabla ya kuumba ile sehemu pale ambayo nyinyi mnasema kwamba Mwenyezi Mungu yuko pale juu ya arshi. Sasa kabla ya kuumba pale juu pale Mwenyezi Mungu alikuwapo. Alafu asema wa huwa kama kana qabla Khalqi almakan, na yeye Mwenyezi Mungu yuko kama vile alivyokuwa kabla ya kuumba nini? Kabla ya kuumba sehemu. Sasa hayo ni maneno ya nani? Ya Sijziyy. Tuko pamoja?